Bwana, karibu tena katika kituo chako pendwa, kituo cha Wakusini TV. Wewe unachotakiwa kufanya ni kugusa alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii na utakuwa umejiunga na familia yako ya kijanja ya Wakusini TV, na utakuwa unapata updates zote ambazo zinaweka katika ukurasa huu. Wewe unachotakiwa kufanya ni kugusa alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii, imeandikwa kwa maandishi mekundu na itatokea alama ya kengele, utagusa kama ulivyoonyeshwa kwenye video iliyopita. Bana, leo tuko na Simba Sports Club pamoja na ASEC Mimosas. Bwana, hali imekuwa ngumu sana kwa mnyama Simba Sports Club baada ya kukubali kipigo cha goli 3-0. Bwana, hii tunasema ni aibu ya nchi kwa sababu Simba Sports Club ndio wanaiwakilisha nchi yetu. Goli la kwanza la ASEC Mimosas lilifungwa na Kramo dakika ya 16 mapema kabisa asubuhi, mnyama aliruhusu goli. Na goli la pili lilifungwa na Aziz Ki dakika ya 25. Ni mbonge moja la bao, nadhani wengi mtalishuhudia. Baada ya sauti hii mtaona clip hiyo nimekuwekea uone maajabu, uone bao hilo kali. Na bao la tatu lilifungwa na Konet, bonge moja la mchezaji dakika 57. Lakini bado mechi hiyo ilikuwa na vitimbwi vya hapa na pale. Mnamo dakika ya 36 bwana Konat alikosa penalty bwana. ASEC Mimosas walipata penalty nzuri sana na ilikuwa pointi nzuri sana kwa ushindi kwao, lakini akapiga na Aishi Manula aka Ewa Manula, kipa bora sana kutoka Tanzania, alipangua penalty hiyo na akaitoa, na ni moja ya sifa nzuri sana kwa goli kipa wetu Aishi Manula.